Kwenye unakwenda, tengeneza njia yako vizuri, chonga safina yako vizuri, chonga imani yako ndani ya Kristo, kwa sababu unapokuwa ndani ya Kristo hakuna jaribu litakalo kushika wakati wa siku za mwisho. Ninajua ya kwamba siku za mwisho itakuwa nyakati ngumu, lakini yoyote aliyejificha chini ya mwamba ambaye ni Kristo, hakuna chochote kile ambacho kitatumwa kitaweza kukutetemesha, kitaweza kukuondoa, kitaweza kukuhangaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Acha tuendelee 38. Mathayo 24:37 tumeisoma. Acha tuendelee 38. Maandiko yanasema, kwa kuwa kama vile siku zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina. Bwana Yesu apewe sifa. Kabla ya gharika kuja, watu walikuwa wakila, wakioa, wakifurahia maisha yao na wakifurahia anasa za dunia. Lakini Mungu alikuwa ameshanena kwamba ataleta gharika, kama venye Yesu alivyosema, ninaenda kuandalia makao na ninakuja kuwachukua, popote nitakapokuwa nanyi muwepo. Kwa hiyo tuna neno moja ambalo Mungu alituahidia na lazima litatimia, kwa sababu Nuhu alivyoambiwa na Mungu, nilipita miaka mingi ndiyo gharika ikaja. Alivyoambiwa, alichukua miaka mingi akijenga ile safina, na ikanyesha mvua tena baada ya siku 7, akiwa anaambia watu njooni, njooni. Akaambia na Mungu, chukua wanyama wawili wawili. Wale wanyama mnaowaona sasa hivi Nuhu waliwachukua. Unapoona paka, Nuhu walichukua. Unapoona mende, Nuhu walichukua. Sasa kama mbuzi alikuwa na uwerevu wa kusikia, wewe mwanadamu usishindwe na mbuzi kuingia mbinguni. Haleluya! Usishindwe na mbuzi kuingia katika safina, kwa sababu safina ya leo ni Kristo, chombo ambacho kitakuvukisha kwenye mateso yanayokuja, kwenye dhiki kuu ambayo imetabiriwa na maandiko. Ni Yesu peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ndiyo chombo ambacho kitakachotuvusha kutupeleka mbinguni. Haleluya! Kwa sababu Nuhu alikuwa akihubiri kama venye wewe sasa unahubiri. Unaona wachungaji wamesimama mbele ya madhabahu wanahubiri.